Mimi kwa kuongezea, ndugu waandishi, ni kwamba tutaanza kufungua mageti pia mapema sana siku ya kesho baada ya wenzetu kumaliza kufanya program zao. Hawa maaskari ambao ni wenzetu pia tunaungana nao katika kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo kwa kesho mageti yatafunguliwa mapema sana. Soon wakimaliza wao, kama ni saa 5, kama ni saa 6, sisi tutaanza kufungua mageti na watu wataanza kuruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini pia jingine nitoe wito tu kwa mashabiki kwamba pia swala la waamuzi, tuwapongeze waamuzi mpaka sasa, kitendo ambacho wamekifanya, wamechezesha fair, na tukwambieni tu kwamba sisi kama kamati tunawapongeza kwanza waamuzi kwa sababu wameonesha kuweza kuimiliki na kuiongoza vizuri michezo, na tukuahidini tu kama kutakuwa na muamuzi yoyote ambaye atafanya kitu chochote kibaya katika hizi fainali zinazofuata na hata fainali, basi hatutosita kumchukulia hatua, kwa sababu tunachokitaka ni yule ambaye anastahiki kupata haki apate haki, ambaye hastahiki kupata haki basi hawezi kubebwa kabisa. Kwa hiyo sisi tukwambieni kwamba tumejipanga vizuri, na kwa sasa mashindano haya yameshakamilika na shamra shamra za fainali tutakuja kuzitangaza baada tu kumjua nani ambaye ataingia fainali. Kuhusiana na swala la zawadi, kwanza kutakuwa kuna mshindi wa kwanza na wa pili, wote watapata zawadi, na kama kawaida tutakuwa na medals, lakini pia mshindi wa kwanza atapata kikombe na fedha taslim milioni 25, lakini pia mshindi wa pili atapata fedha taslim milioni 15. Hizo ni miongoni mwa zawadi, lakini pia tutakuwa na mchezaji bora wa tournament, tutakuwa na mfungaji bora, tutakuwa na hizo zawadi siku ya finali pia za Fair Play Awards. Kwa hiyo zote zitakuwepo na tutazitoa pale pale uwanjani.